Bosi amerudi tena. Hivi ndivyo ambavyo naweza kukuambia wewe unayeniangalia hapa hapa ITV, na nimekuwa nikikwambia kila siku na leo ndaendelea kukuambia tena, cheza Tatu Mzuka kadri uwezavyo, na hata kama ukushinda bado wewe ni mshindi, kwa maana yale mabonus inaendelea kuyamimina kama kawa. Na leo hapa ukikaa na mimi vizuri utakuja kusikia kama wewe ni mmoja kati ya wale ambao wameweza kujishindia mabonus. Namna ya kucheza ni vile vile ambavyo nimekuwa nikikuelekeza kila siku. Nenda katika lile eneo lako ambalo unafanya makablasha pale, umenifahamu bwana eh? Ingia pale, kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati hizi ambazo utakuwa unazichagua wewe, vyovyote vile utakavyobuni namba zako tatu za bahati unaweka pale, lakini ukiombwa namba ya kampuni chukua hii ninakutajia mimi bosi kutoka Tatu Mzuka ambayo ni 555111. Kiasi ni shilingi 1000. Ukishaweka hapo, endelea kusubiri simu kutoka kwangu hapa ili niweze kukabidhi mzigo wako. Bahati ni ya kwako, nami sina mengi tu ambayo naweza kukwambia zaidi ya kukusisitiza cheza, kwa maana Jumatano nagawa vitu vingi sana vya ndani. Nimekwambia na friji na microwave na simu na makorokoro kibao. Hiyo ni siku ya Jumatano, lakini Jumamosi kama leo, leo ndio kiama yani. Huwa natoa mitaji ya biashara na pesa taslim. Na hapa leo na mshindi utakuja kumsikia baba ambaye ameenda kujishindia mtaji wake wa biashara. Lakini awali kulu hakuna awali mbaya. Twenzetu twende tukamwone mshindi wa milioni 10 aliyepita, na huyu si mwingine Angela Jibara. Yeye amejishindia shilingi milioni 10 kutoka Iringa mjini. Twenzetu tutarudi hapa nayo mengi, kaa na mimi leo.
Kwa majina naitwa Angela Peter Njibala, ninaishi Iringa, mtaa wa Zizi. Ni mshindi wa Tatu Mzuka milioni 10. Siku niliyopigiwa simu nilikuwa kazini, nilikuwa nimekaa zangu ofisini na nikawa napigiwa simu. Basi hapo nikawa kama vile ni matapeli, nikawa nasikiza vizuri. Niliposikia sauti ni ya Zembwela, nikaamini kweli mimi ni mshindi wa Tatu Mzuka. Mtu wa kwanza ambaye nilikuwa kumuelezea kabisa nilivyoshinda, nikampigia simu mamdogo huyu hapa.
Akaniambia mdogo, nimeshinda Tatu Mzuka, nimeshinda milioni 10. Nikamwambia ona, lakini kumbe ni kweli.
Mimi ushindi wangu nitakuza biashara yangu ya mabegi na nitafanya biashara yangu nyingine nitawekeza katika akaunti zangu za maendeleo ile yangu ili kukua zaidi.
Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo kubahatisha nchini GBT. Kushinda ni bahati.
Huyo ndio Angela. Na yeye kama ambavyo amekiri wazi kabisa mpunga wake atauwekeza kwenye biashara yake ya mabegi ili aendelee kwa mkubwa wa kibiashara. Tatu Mzuka anaendelea kuwezesha kadri vile ambavyo utaweza kucheza, nami ndivyo ambavyo nitakutupia na kukumwagia mifedha ambayo niko nayo. Wiki hii hapa namba yetu ya bahati
5, 4, 3, 2, 1.
ilikuwa ni 473 na mwenye tiketi namba 8E3B6E ndiye aliweza kujishindia. Naenda kumpigia simu hapa.
Hello.
Halo.
Hello.
Habari yako?
Salama.
Mimi naitwa Zembwela kutoka Tatu Mzuka.
Ndio.
Naongea na nani?
Naongea na Rahma Ali Bakari.
Rahma Ali Bakari.
Ndio.
Umepokea simu yangu ukiwa wapi Rahma?
Abe?
Umepokea simu yangu ukiwa wapi Rahma?
Niko Tegeta, Tegeta na Manga.
Tegeta. Tegeta na Manga.
Ndio.
Hongera sana. Unajishughulisha na nini?
Eh?
Unajishughulisha na nini?
Mfanyabiashara, mjasiriamali.
Na mimi leo hii kutoka Tatu Mzuka, Angela, nataka unisikilize kwa makini.
Ndio.
Unacheza Tatu Mzuka wewe?
Ndio, nacheza.
Umeshacheza mara ngapi?
Mara nyingi.
Angela, katika wingi huo leo ni moja kati ya siku ya kipekee kwako Angela.
Asante.
Jumamosi ni siku ambayo huwa anatoa mitaji ya biashara na pesa taslimu, na naomba nikutangazie
Ndiyo.
Umejishindia
Ndiyo.
pikipiki mpya kabisa Angela.
Asante.
Angela!
Asante.
Sijaishia hapo.
Ndiyo.
Nakupa na mtaji wa mafuta kama utataka kuifanyia biashara na kuwekea pesa taslim shilingi 300,000.
Asante, asante.
Angela,
Ndiyo.
utaifanyia nini pikipiki? Utaendesha mwenyewe, utampa hani au utaifanyia biashara?
Nitaifanyia biashara.
Mimi nikupongeze sana Angela.
Nitaifanyia biashara.
Asante sana, pongezi kwako.
Asante sana.
Shukrani sana.
Eh?
Shukrani sana, endelea kucheza Tatu Mzuka.
Asante sana.
Angela huyo hapo kutoka Tegeta. Na Manga anasema na yeye amejishindia pikipiki kama ambavyo ilivyokuwa Jumamosi, huwa siachi kitu, natoa mitaji ya biashara vile ambavyo nimekwambia na pesa taslimu. Angela anajishindia pikipiki mpya na nimemwekea mafuta ya shilingi 300,000. Nilikusisitiza tu kwamba endelea kucheza Tatu Mzuka, na hapa ndipo mahala ambapo wewe ni mshindi wa muda wote, hata kama hujashinda zawadi kubwa kutoka kwangu bosi, nimerudi. Ukisikia jina lako basi ujue una bonus hapa 20,000. Endelea kucheza Tatu Mzuka. Ni hivi, Mohamed Ngonyani, wewe ni mmoja kati ya waliojishindia. Ise Malisa Miliango Malongo, mambo ya hela hutaki kukosea eh? Zebidayo Mlia, Grace Musa, Isa Ndiamukama, Iwe, Rodrick Bernard, Zainabu Idi, Chande Ali, Zania Hassan. Hawa ni watu wangu wanaocheza na mimi bosi, wanaendelea kujipatia bonus namna hii. Jumamosi tukutane tena hapa, mnayo mengi matamu mazuri ambayo nakuja kukabidhi kila Jumamosi hapa. Nazimwaga milioni 10 za kutosha, lakini pia nagawa mizawadi kede kede ikiwa pamoja na pesa taslimu. Jumatano na kusisitiza tu vyombo vya ndani, huenda una friji ukalipata kutoka kwa bosi. Hii ndio Tatu Mzuka.
Zile heka heka za sikukuu zimewadia na bosi la maboss anatoa mizawadi kama yote. Jumatano ya Mzuka Jackpot, kifurushi cha sikukuu kushindaniwa na ndani yake kuna bidhaa kede kede kama simu, friji, TV pamoja na pesa taslim. Na ile Mzuka Jackpot Jumamosi ndiyo ya kiboss zaidi, maana mitaji ya biashara kama bodaboda na pesa zaidi ya milioni 100 hushindaniwa. Na Mzuka Daily ni kila siku na ushindi ni hadi milioni 2, bila kusahau zile draw za dakika 5, ushindi ni kuanzia shilingi 200,000 hadi milioni 6. Msimu huu ni sikukuu na Boss.
Bosi atabaki kuwa bosi bwana.
Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 1000 kwenda namba ya kampuni 555111. Kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo Kubahatisha nchini GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.